Naam, ni matumaini yangu umzima buheri wa afya mtazamaji wa EATV. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Watoto nchini Tanzania imezindua mtandao maalum wa mawasiliano ambao wananchi watakuwa wanatumia kuripoti matukio ya vitendo vya unyanyasaji na utesaji wa watoto wadogo. Akizindua mfumo huo jijini Dar es Salaam leo, waziri wa wizara hiyo Bi Sophia Simba amesema kuwa jamii inatakiwa kufahamu kuwa baadhi ya watoto walioko mitaani kwa sasa ni matokeo ya unyanyasaji waliofanyiwa na wazazi wao ama walezi wao.
Utafiti umeonyesha kila mtoto anampenda baba yake na mama yake na wazazi wake, lakini unapomwona mtoto ameenda barabarani, sio kwamba amependa, amekimbia ukatili nyumbani. Wengine wanakimbia shule ili asiwe anarudi nyumbani, badala ya kwenda shule anaishia mjini, anaombaomba. Lazima aombe apate chakula cha siku ile. Kwa nini aendi shule? Ukatili umezidi nao shule. Kwa hiyo haya mambo tunasema tu wale watoto wamezidi barabarani. Sisi jamii tunahusika kwa kiwango kikubwa zaidi kwa watoto wale kuwa barabarani.
Waziri Simba ameitaja namba hiyo kuwa ni ile ya 116 na kwamba utekelezaji wa mfumo huo umeanza kwa majaribio katika wilaya za Temeke jijini Dar es Salaam, Magu, Bukoba vijijini, Musoma mjini na Hai mkoani Kilimanjaro kabla ya kusambazwa katika wilaya nyingine za Tanzania. Tuendelee na Kurasa. Mamlaka ya usafiri wa nchi kavu na majini nchini Tanzania SUMATRA imewataka wananchi kupanda vyombo vya usafiri wa umma vyenye kufuata taratibu na sheria zilizowekwa na mamlaka hiyo kwa usalama wao. Mamlaka hiyo imeyasema hayo jijini Dar es Salaam leo wakati ikitoa taarifa mbalimbali juu ya taratibu za kiusafiri zinazokiukwa na baadhi ya wamiliki wa vyombo hivyo sehemu mbalimbali nchini Tanzania.
Kuna baadhi ya wamiliki wa hivi vyombo vya usafiri especially Noah, baada ya kuona waziri ametangaza kwamba kuanzia tarehe 1 Juni wapate leseni, wao bila kufuata utaratibu wameingia barabarani na kuanza kutoa huduma. Kimsingi ni makosa. Mamlaka imejitahidi sana kuweka utaratibu ambao ni kama mlivyoambiwa. Tumetaka wafuate huo utaratibu, na lengo hasa ni kumlinda mtoa huduma ambaye ndio mmiliki, lakini pia kumlinda abiria.
Sisi kama mamlaka kuweka utaratibu mzuri wa kufanya ile biashara, kwa sababu otherwise kama bila hamna leseni na watu hawapewi mwongozo, utakuta mtu anaondoka na basi anavyotaka, anaenda sehemu anayotaka, anatoa nauli anayotaka, anashusha abiria anavyotaka, lakini leseni ndio kitu ambacho kinamguide yule mtoa huduma, kwa maana dereva na mmiliki mwenyewe, kuweza kupata mwongozo mwafaka wa kuweza kutoa ile huduma. Kwa hiyo leseni tusiichukulie tu kama mimi naweza kufanya biashara bila leseni, lakini leseni ni more than ile kubandika pale.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wakazi wa Sinza eneo la Makaburini jijini Dar es Salaam wamelalamikia shirika la maji safi na maji taka DAWASCO kwa kile walichoeleza kuwa ni kuhatarishiwa maisha yao kufuatia shirika hilo kuacha shimo refu bila ya kufukia mara baada ya kufanya ukarabati wa bomba lililopasuka katika eneo hilo wiki 4 zilizopita. Wakiongea na Kurasa, wakazi wa jiji la Dar es Salaam wamesema kuwa uwepo wa kifusi pamoja na shimo hilo katika eneo lenye shughuli nyingi za watu linawatia hofu ya usalama wao, ikizingatiwa lipo kando ya barabara ya Shekilango huku likiwa halina alama za tahadhari kwa wapita njia.
Kosa kwa wahusika kuacha hii hali inakaa hivi kwa muda mrefu, kwa sababu ni tatizo. Kuna watu wanapita, wengine walemavu, kuna wengine wana magonjwa, wanaweza wakaingia wakapata madhara zaidi. Kwa hiyo sielewi kwa nini wahusika wanalifumbia macho hili swala, na sehemu hii ni ya public, hapa watu wanapita wanaona.
Mimi nashauri serikali na wakazi wa hapa wajitahidi kuungana ili kuhakikisha serikali inafanya urekebisho hapa.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yalofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa na kisha tutumie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuleta Kurasa, mimi ni Noah Laltaika na kutakia wakati mwema.